Ashanta, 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 ashanta tena zaidi. Leo nakuletea jitu moja kutoka upande wa magharibi mwa kusini, mahali kunaitwa Nyasegera, Kisii, upande wa Kenya. Tunakuja kupatana na jamaa mmoja ambaye ni mujinga. Huyu jamaa ni wazimu nani? Huyu jamaa ni wazimu. Nakumbuka huyu jamaa hakuzaliwa akiwa wazimu. Huyu jamaa alizaliwa akiwa sawa, akakuja kuwa wazimu baadaye. Huyu jamaa ni mujinga. Huyu jamaa aliendanga kupanda mahindi, akagongwa kichwa akakuwa wazimu. Kutoka hapo akaanza kupanda miti, kupanda pikipiki na kupanda ng'ombe. Cheki maneno. Kikosi cha wana CIA walijaribu kumhoji, kumuuliza shida yake ukuwa nini, lakini wapi, jamaa hata kuongea hawezi. Nimekuambia huyu jamaa alizaliwa akiwa sawa, akakuja kuruka kichwa baadaye. Cheki maneno, jamaa anakimbiza ng'ombe aipande makosha. Akishindwa kushika ng'ombe anaenda kwa miti. Ndo huyo wazimu jamaa anaoga na matope. Kumbuka kichwa yake iliruka baada ya bibi yake kutoroka. Sio tini jambo lolote. Huyu jamaa upande wa mkono anakuanga waya. Huyu jamaa nimekuambia upande wa mkono anakuanga waya. Alikuwa siku moja amealikwa kwa function ya kiserikali, lakini vile alienda akaanza kuoga na matope, jamaa akafukuzwa. Akafukuzwa kwa sababu huyu jamaa kichwa yake iliruka. Na ndio uamini jamani wazimu, aliamua kuimba wimbo akiuliza kifo maswali. Ati kifo unapeleka mtu wapi? Na sisi wote tunajua mtu akiaga anaenda mbinguni. Sikiza.
Kufa Kibaki, kifo, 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 umechukua Kibaki wapi?
Haya yote sio kupenda kwake, na hatutalaumu wa mtu yeyote. Yote ni ya Mungu na sisi ni wake.